Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Vumbua TV. Mimi naitwa Fabidigo katika Vumbua TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti. Leo tumeingia makanisani na kanisa hapa tupo na mtumishi wa Mungu ambaye jina lake anaitwa
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Dr. Lawrence Hamidu Shemadini.
Okay, kama ulivyosikia jina lake anaitwa Dr. Lawrence, nami naitwa Fabidigo kama nilivyojitambulisha. Leo tupo na neno la Mungu ambalo unajiita
Kujiweka tayari kwa siku za mwisho.
Ya kujiweka tayari kwa siku za mwisho. Mimi sijui kuhusu Mungu, lakini yeye ndo mtumishi, kwa hiyo nampa uwanja yeye aweze kutuelimisha kidogo kujiweka tayari ni namna gani, jinsi atakavyotuelezea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa leo na mtumishi wa Mungu amefika katika madhabahu hii siku ya leo. Kwa hiyo tutaenda kusikia neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 39 hadi 30. Neno la Mungu linasema kwamba lakini fahamuni neno hili kwamba mwenye nyumba angalijua saa anayokuja mwivi asingalilala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mwenye nyumba angejua saa anayokuja mwivi asingalilala. Mwenye nyumba huyo angalijua saa atakayokuja mwivi angekesha, asingelala.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa nini tumesema kwamba kujiweka tayari? Kujiweka tayari ni namna gani? Kwamba maisha ya mwanadamu, sisi sote tunaoishi katika dunia hii ni wasafiri, mimi na wewe ni watarajiwa kaburi polini, kilio wapi? Nyumbani. Siku za mwisho zikifika, ukishatwaliwa, ukiondoka katika dunia hii, utaenda kuzikwa porini, kwenye shamba lenu au kwenye makaburi ya serikali au ya kijiji, alafu msiba watakuja tu kuomboleza nyumbani.
Ndiyo.
Kwa hiyo tufahamu hiyo kwamba tujiweke tayari kwa siku za mwisho, kwamba kuna siku ya kwanza na siku ya mwisho. Siku ya kwanza ni ile mwanadamu anapozaliwa, anapotoka katika tumbo la mamake kuja katika ulimwengu huu, inaitwa ni siku ya kwanza. Siku ya mwisho ni mwanadamu anapotoka katika dunia hii na kuelekea kule mbinguni, au kuondoka katika dunia hii. Huku duniani wanasema amekufa, lakini kifo si mwisho wa maisha ya mwanadamu, bali ni mwanzo wa maisha mengine ya kule mbinguni. Kwa hiyo kama tukifahamu hivyo, lazima tujue ya kwamba kuna siku za mwisho zitakapofika, lazima tujiweke tayari. Ndio maana somo langu linasema kujiweka tayari kwa siku za mwisho, kwamba mwanadamu akiwa duniani anakuwa ni kiburi, mwanadamu akiwa na mali anakuwa ni kiburi, mwanadamu akiwa na kigari anakuwa ni kiburi, mwanadamu akiwa na elimu anakuwa ni kiburi. Hajui ya kwamba kuna siku vitu hivi ataviacha katika ulimwengu huu na ataenda mtupu. Kwa kuwa tulikuja watupu, tutarudi tukiwa watupu. Kwa hiyo tufahamu ya kwamba siku za mwisho zinakuja. Kikubwa ni kujiweka tayari. Kujiweka tayari, tunajiweka tayari kwa namna gani? Namba moja ni kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Kujiweka tayari ni kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, ndio kujiweka tayari. Leo ndugu mwandishi wa habari, watu wengi hawajakaa tayari wala hawajajiweka tayari kwamba wakiwa hapa anakula vizuri, anaishi, ana kazi nzuri, ana mali, anajua amefika dunia hii, lakini bado hatujafika. Ni wapitaji katika dunia hii, lakini ufahamu kwamba kuna siku za mwisho. Kujiweka tayari ni kumtafuta Mungu ili hata siku ya mwisho ikifika hakuna kuteteleka. Ndio maana unaona katika maisha ya mwanadamu kuna wale watu kifo kikifika wanaanza kupiga kelele, niachie, niachie, fanya hivi, anapiga kabisa. Mwingine anataka kuruka lakini hawezi, kwa sababu hawajajiweka tayari. Huyu ni kuzimu. Lakini watu wa Mungu kifo anakwenda kama amelala, kwa sababu amejiweka tayari.
Ndiyo.
Kujiweka tayari ni kumtafuta Mungu, ni kuachana na uovu, ni kuachana na dhambi, ni kuachana na maasi ya dunia, ni kumshika Mungu, ndio kujiweka tayari.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Dr. Lawrence. Mimi nimeelewa na nimeelewa, nimekubali nitaokoka. Mimi kama mwandishi wa habari Fabidigo nimekubali kwamba nitaokoka. Hivi vipindi vipo na vitakuwepo, lakini mtumishi wa Mungu nimekubali neno lako ya kujiweka tayari na umelifafanua vizuri. Nachoomba kwamba utaje namba zako, kwa vile leo ndio siku ya kwanza, utaje namba zako pia uambie vipindi vitakuwaje.
Kwa wote watakaotufuatilia Vipindi vyetu vitakuwa tunavirusha hapa kila siku.
Ndio. Ndio.
Kwa wiki wanaweza wakapata kwa mara mbili.
Ndio.
Tunapoendelea tutazidi kuwarushia, watazidi kupata mafundisho yetu, na kwa namba za simu wakihitaji mafundisho, maombi na maombezi, kwa hiyo wanipigie kwa namba hizi ambayo ni 0783 700 na 934, namba ya Airtel hiyo.
Ndio. Ndio.
Namba ya Voda ni 0752 603 573. Hizo ndio namba zangu mimi Mchungaji Dr. Lawrence.
Asante. Unapatikana sehemu gani wakitaka kujua na huduma zako zitatolewa katika hapo ulipo au na nje ya Dar es Salaam?
Mimi niko Dar es Salaam, lakini huduma hata kwa njia ya simu tunafanya kwa mtandao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukinitaka kwa njia ya simu, na una shida, una uvimbe, una kansa, una kisukari, una kifafa, una magonjwa yaliyoshindikana kwa madokta hospitalini, nitafute mimi na Mungu atakupigania.
Ndio.
Mimi ninapatikana katika eneo la Buguruni Sheli, sehemu inaitwa Karembo Bar, ghorofa ya 3.
Ndio.
Utanipata hapo, ndio ninapopatikana kanisani kwetu.
Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Gumbwa TV na mimi Fabidigo. Asante, tutakuwa wote muda ujao.
Amin.